Harmonize ndo mwenye Kenya yake.
We
Si umeona kijiji? Umekiona kile kijiji? Umeona ile show?
kushoto kulia.
Mwanzo tochi. Mwana Lomati? Hiyo ndo Harmonize ambaye anakubalika Kenya. Kenya anakubalika wasanii hao. Alikiba. Sawa bana na Harmonize. Bas. Kwanza Alikiba ndo kipenzi cha wana Kenya ujue. Kwanza.
Ah, shemejao.
Pili ndo mzee wa kukoa. Harmonize.
Lakini hata pia Big naye saliolea kule.
Nani?
Big.
Ah, Bigi kule sasa amechepuka kule.
We
Amechepukia na akafanya mambo yake ajabu ajabu, kwa hiyo na mind mpaka kesho. Na ndio maana hata mara ya mwisho nakumbuka nilifanya interview na kipindi fulani nikazungumza wasanii wangu wanne au watano bora wana 2024. Umeelewa sijui? Sawa, Mwambino na ukubwa wake. Lakini mwaka na 23 24 hajafanya kitu chochote.
Big.
Big yeye. Zaidi zaidi ya Komasava peke yake. Ndio kidogo ngoma ambayo imeenda. Ndio maana hata umeona kuna show ya Kafu pale kafanya nini? Anaimba na CD. Maana yake hana nyimbo za kuimba. Anaimba na CD, kaweka CD. Ya. Sasa unapata fursa ya kupiga show kwenye tamasha kubwa kama ile, dunia mzima inakuangalia, wewe unapiga na CD, unaruka ruka kama Masai hivi.
Mambo ya
Hawaone kina Burna Boy, kina Wizkid, kina David wakienda Ulaya kupiga show. Live band, vyombo vyote viko pale. Tumia pesa. Mwijaku nimemsikia anakuambia alichobadilisha pale ni nguo nyekundu tu. Anachokifanya Harmonize, kapiga show Uganda. Show Uganda mliona? Akaenda Kenya. Unajua mpaka amealisha show nyumbani unajua. Wa Makonde wao wanipiga simu kila kukicha. Nalipianda, nalipianda. Yaani ukisikia nalipianda maana yake wamekasirika.
nalipianda.
Ukisikia nalipianda. Mwenyewe ananisikia hapa. Yaani wamekasirika. Na hii brother nakupa taarifa. Wa Makonde wamekasirika, wamekumind kinyama yani. Yaani live sikufichi.
Niliona comment.
Kuanzia mkoa Lindi, kuanzia Mtwara, nimeenda Newala, nimeenda Masasi, nimeenda Kitangali, nimeenda Mchinga. Sawa bana, nimeenda Mauta. Hiyo mikoa na vijiji vyote nimetembea ujue. Sawa, wa Makonde wamemind kinyama, walishavunja vibubu vyao, walishauza korosho zao, walishajiandaa, walishajipanga, walishafanya kama nguo walishanunua siku tu ya kuvaa waende kwa nani? Kwa mdogo wao Harmonize. Ila Harmonize mwisho wa siku ratiba zake zikawa zimeingiliana. 31 kwa tarehe 1. Tarehe 1 mpaka sasa hivi show hamna. Wa Makonde wamemind.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Ni kwamba leo ni siku ya tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025, au sio? Tumeuona mwaka bwana. Watazamaji wa PTV Tanzania, heri ya mwaka mpya popote mlipo, na mmeshaweka bando kwa ajili ya kuangalia kinachokwenda kuzungumzwa leo na meneja Ding'ano kuhusu show ambayo aliifanya mwanamuziki Harmonize huko Mombasa, Kenya, au sio? Ding'ano huyu hapa anakwenda kuzungumza, lakini pia mtazamaji, nadhani umeona show ambayo ameipiga Harmonize kama mnavyomuona mtazamaji kwenye hiyo clip. Huyu ni Konde Boy akiwa jukwani akiendelea kukiwasha bwana. Oi,
Niambie.
heri ya mwaka mpya
Bana, namshukuru Mungu na kwenu pia.
sana sana kama
Maisha yanaendelea.
mwanamuziki bwana Harmonize kuamkia tarehe 1 Harmonize alikipiga bwana huko Mombasa, Kenya. Kwanza tufahamu kidogo namna ulivyoona show ya Harmonize Kenya huko.
Mwambino akiona anajisikiaje hii?
Akiona hii show.
Yaani akiona hii show ya mtoto wake hivi anajisikiaje? Hizi dharau hiyo hizi. Hapa namshika sharubu ujue. Harmonize appreciate. Huyu jamaa, huyu Makonde hapana. Huyu kashindikana huyu mtoto. Unajua nilikuwa sijaangalia hii show, nilikuwa unajua? Oya, kama yuko Mtwara. Kumbe yuko nchi za watu hapa. Ndio mjue kabisa kwamba huyu jamaa hafai. Huyu jamaa tayari Mungu kashampa. Yaani baneni, msibane, banueni, msibanueni, lakini huyu jamaa kashapita. Huyu jamaa ana hatari. Angalia mwanangu kijiji rafiki yangu hii.
Kwani kuna watu wanabana hapo?
Kuna watu watakujifanya wao ndo wao tu.
We wako hapa hapa mjini.
Wako mjini hapo wanachezea kila kukicha. Eti mimi ndo kila kitu. Mimi nalipo kwa masaa, mimi nalipo kwa sekunde, nalipo kwa sekunde wewe. Unalipo kwa sekunde ungeenda kupiga show kwenye harusi. Wewe umepagawa wewe. Angalia mwanaume anachokifanya hiki.
Kwani mpaka sasa Big hajaona hiyo show?
Mwambino? Mwambino ameshaonyeshwa na Zuchu tayari.
Hii show.
Yeye kajifanya hataki. Kama hataki Zuchu anamuonyesha bana, angalia mwanao anachokifanya huko.
We
Unajisikiaje? Kwa lazima tuambiane ukweli, sawa?
Ifike kipindi lazima tuambiane ukweli. Harmonize ndo mwenye Kenya yake.
We
Si umeona kijiji? Umekiona kile kijiji? Umeona ile show?
kushoto kulia.
Mwanzo tochi. Umeona Lomati? Hiyo ndo Harmonize ambaye anakubalika Kenya. Kenya anakubalika wasanii hao. Alikiba. Sawa bana na Harmonize. Bas. Kwanza Alikiba ndo kipenzi cha wana Kenya ujue. Kwanza.
Ah, shemejao.
Pili ndo mzee wa kukoa. Harmonize.
Lakini hata pia Big naye saliolea kule.
Nani?
Big.
Ah, Bigi kule sasa amechepuka kule.
We.
Amechepukia na akafanya mambo yake ajabu ajabu, kwa hiyo na mind mpaka kesho. Amemchezea, amewachezea mtoto wao, live team. Unaelewa ile? Kwa hiyo wamemind mpaka kesho.
We.
Ila kipenzi cha Kenya ni Alikiba wa kwanza ndo anampenda kinyama yani. Wa pili ndo Harmonize. Lakini mwisho wa siku lazima tu appreciate kitu kimoja. Harmonize ndio msanii bora kwa sasa. Iwe na 23, iwe na 24, iwe na 25, ndio tunaondoka. Na tena huu mwaka ndio wa kwetu kabisa huu.
Eh?
Huu mwaka witili huu. Kuna namba shufwa, alafu na namba witili. Shufwa inagawanyika.
Jamani, nimeelewa wako wazee wa mahesabu.
Wanaelewa maana shufwa?
Wazee wa calculation.
Maana usione kama tunapiga kelele shule kidogo tumeenda mathematics. Shufwa inagawanyika. Witili inabaki moja. Kila ukigawa kwa namba yoyote itabaki tu. Kwa hiyo huu mwaka huu tupambane sana. Katika mwaka ambao nataka kuwa mgumu PTV, nisikize mimi. Huu hapa. Mwaka usiogawanyika ndugu yangu, kila kitu kinakuwa zero. Upo? Kwa hiyo mimi ninaamini Harmonize ataendelea kupambana na ataendelea kutupa vitamin music. Iwe kigumu, iwe kwa raha.
Bigi vipi kwa upande wake unaonaje mwaka huu?
Nani bana, nimekuambia Big kesha pepea kitambo, hawezi kupiga pale sasa hivi pale kuimba nyimbo yeye kama yeye solo artist hawezi. Hana huo pepo yeye anachukua vijiji huko, anachukua vikolabo huko, anachukua vikoba huko, wanajazana sehemu moja, wanaondoka na kijiji.
We Bigi. Bigi huyo. Vikoba vya pale.
Vikoba maana yake si mnakuwa wengi, mnachanga changa ndio mnapata hela ya kutosha. Kwa hiyo maana yake yeye upepo wake yeye kama yeye, nyota yake yeye kama yeye imefifia ujue.
Wewe ndio njia ya Bigi hiyo.
Ndio anachukua viju nani? Watu wengine.
Ndio njia ya Bigi.
Yule sasa hivi kusemea solo artist hawezi. Nikwambie kitu. Mwanamuziki anapimwa kutokana na maandishi. Sio kuimba. Maandishi, yani uandishi. Na ndio maana Harmonize anajaribu sana kutengeneza vitamin music. Yaani ukisikiza muziki wa Harmonize hata kama ulikuwa na madeni unasahau kama unadaiwa.
Okay.
Na ndio maana hata mara ya mwisho nakumbuka nilifanya interview na kipindi fulani nikazungumza wasanii wangu 4 au 5 bora wa 2024. Umeelewa sijui? Sawa, Mwambino na ukubwa wake. Lakini mwaka na 23 24 hajafanya kitu chochote.
Ah, Bigi.
Big M. Zaidi zaidi ya Komasava peke yake. Ndio kidogo ngoma ambayo imeenda. Ndio maana hata umeona kuna show ya Kafu pale kafanya nini? Anaimba na CD. Maana yake hana nyimbo za kuimba. Anaimba na CD, kaweka CD. Ya. Sasa unapata fursa ya kupiga show kwenye tamasha kubwa kama ile, dunia mzima inakuangalia. Wewe unapiga na CD, unaluka luka kama Masai hivi.
Mambo ya
Hawaone kina Burna Boy, kina Wizkid, kina Davido wakienda Ulaya kupiga show. Live band, vyombo vyote viko pale. Tumia pesa. Mwijaku nimemsikia anakuambia alichobadilisha pale ni nguo nyekundu tu. Pale lile tamasha kuna watu wa dunia, kuna Asia, kuna Marekani, kuna mataifa kibao yako pale.
tamasha la Kafu.
Umesoma sijui? Alafu wewe unapewa fursa kwenda kupiga show, unaenda kulukaluka hivi. Tupigie kwanza live band.
Lakini yule ndio msanii wetu mkubwa Tanzania.
Sio kweli. Msanii mkubwa sio Diamond. Natoa hiyo na mimi nakataa. Ukubwa wake uko wapi? Ukubwa wake kushindana na Harmonize. Sisi tungemjua yeye giant angeshindana akina Burna Boy, akina Wizkid, akina Davido kule.
Kwa hiyo Tanzania msanii mkubwa sio Diamond.
Msanii mimi ukiniambia msanii mkubwa, yani ukiniambia msanii nguli ni Alikiba. Mimi ukiniambia mkubwa Alikiba. Sawa? Ila ukiniambia msanii mzuri anayefanya vizuri kwa sasa ni Harmonize. Diamond kuimba live hajui, kwani uongo?
Wewe unajua nini?
Nani? Hapa tunazungumzia Diamond au tunazungumzia wasanii? Hapa haunizungumzii mimi. Wewe mkuja kwangu upate data. Au unataka nijizungumzie mimi? Watu wanataka uandishi. Sawa? Watu hawataki ngoma za kurukaruka kama Masai au kama Charanga. Andika nyimbo ianze mwanzo mpaka mwisho, nukta hadi nukta.
Ngoja kwanza.
Si ndio bana? Wengine unajua, wengine viziwi hawasikii vizuri. Wanataka tamshi moja baada ya jingine. Lakini mwisho wa siku anachokifanya Harmonize, kapiga show Uganda. Show Uganda mliona? Akaenda Kenya. Unajua mpaka amealisha show nyumbani unajua. Wa Makonde wao wanipigia simu kila kukicha. Nalipianda, nalipianda. Yaani ukisikia nalipianda maana yake wamekasirika.
Nalipianda.
Ukisikia nalipianda. Mwenyewe ananisikia hapa. Yaani wamekasirika. Na hii brother nakupa taarifa. Wa Makonde wamekasirika, wamekumind kinyama yani. Yaani live sikufichi.
Niliona comment.
Kuanzia mkoa Lindi, kuanzia Mtwara, nimeenda Newala, nimeenda Masasi, nimeenda Kitangali, Nimeenda Mchinga, sawa bana, nimeenda Mauta. Hiyo mikoa na vijiji vyote nimetembea ujue. Sawa, wa Makonde wamemind kinyama, walishavunja vibubu vyao, walishauza korosho zao, walishajiandaa, walishajipanga, walishafanya kama nguo, walishanunua siku tu ya kuvaa waende kwa nani? Kwa mdogo wao Harmonize. Ila Harmonize mwisho wa siku ratiba zake zikawa zimeingiliana. 31 kwa tarehe 1. Tarehe 1 mpaka sasa hivi show hamna. Wa Makonde wamemind. Lakini sio kwa ubaya, ratiba zimeingiliana. Na mwenyewe ameshakwambia hawezi kuchukua ndege moja kwa moja kutoka Kenya mpaka Mtwara.
Wanasema nalifianda.
Afu asubuhi apige show, maana yake atakuwa amechoka. Kiafya atakuwa sio mzuri. Sawa. Ila wa Makonde wanasema nalipianda. Ukitoka Mchale ukirudi Mchale. Kwa hiyo Makonde kwa kifupi kidogo jazba imepanda, lakini sio kwa ubaya, mambo iko busy. Unajua bwana, ratiba yake kidogo zimekuwa nyingi za show. Lakini naamini kabisa atatupangia siku tutaenda kulipiga show letu.
Haya.
Lakini mwisho wa siku lazima niambie ukweli au niwaambieni ukweli. Alichokifanya Harmonize jana Kenya, si ndio bwana? Mwambino anatakiwa ajitathmini. Yes, alienda pale pale akafanya nini? Anagombana na watoto. Wewe ni bonge la janti. Unagombana mtoto mdogo yule, hata robo ya muziki wako hajafikia. Wewe umesusa show. Kasusa show.
Ngoja, kwani waligombana?
Uiti bwana pale. Si ndio maana kupiga show. Wasingegombana maana yake sangepanda stage na akapanda akapiga show.
Lakini tuliona pia Diamond alienda Mombasa alipiga show kwenye harusi
Kupiga show kwenye harusi. Sasa umesema kwenye harusi, pale kwenye ile harusi ile tamasha la watu wameweka hela zao. Harusi maana yake ni familia. Unakatakata hivi unaona unakula popcorn.
za bilioni 2.
Wa bilioni 2 mchezo. Yeye mwenyewe hiyo show zake tu apigi bilioni. Wala milioni 500 hapewi hiyo pesa. Atapewa bilioni 2 kwenye harusi kile au kwenye kitchen party kile pale.
Uliona Mandinga yale, kuna Escalade mle, kuna Rolls Royce,
Hapa tunazungumzia B2. Hatuzungumzii magari. Hayo magari fake hayo. Kilomita 800 hiyo ndio amenunua, maji anunua kilomita 0 kama wenzake. Hapa tunazungumzia B2. Hajapewa B2 Mwambino. Muongo. Na ndio maana mimi kila siku nawaambia, Maybach iko wapi? Maybach sio Maybach, sio Maybach iko wapi?
Cybertruck
Cybertruck iko wapi? Na hiyo Maybach iko wapi? Ndege iko wapi? Helikopta iko wapi? Kwa hiyo hata kama akisema leo hii nimepewa bilioni 2, hata kama akipewa, tumeshamwona muongo. Na ndio maana Willy Paul akaja juu akasema muongo, hajapewa hiyo pesa. Sasa Willy Paul sasa thibitisha kwamba hiyo pesa hajapewa. Msanii wa Kenya anajua uwenyekiti, anajua kamati ya Lombaya kwamba hiyo show imeandaliwa na nani, kaenda wapi, kaenda wapi, kaenda wapi. Hadi mwenye harusi meneja kamuuliza, hajapewa B2. Ile show hata milioni 700 hajapewa. Wewe msikize mimi. Yeye mwenyewe show zake anasema kabisa anapiga milioni 100, 150 nje. Ukapewa B2 pale, hata kujishindanisha na kina Wizkid. Rihanna mara ya mwisho ameenda kupiga show kwenye nchi za kifalme hapo. Kuna mtoto mmoja wa kitajiri wa Kiarabu, no, wa Kihindi. Rihanna anaenda kupiga show, nakumbuka David naye vile vile aenda kupiga show kwenye harusi vile vile, kuna sherehe moja hapo hapo Uhindini, Wizkid vile vile. Umesema sio? Sio kwa ubaya. Lakini Rihanna alipewa zaidi ya B14 kwa ile familia ya kitajiri ya Kihindi ile pale.
B14.
B14. David amepewa B9. Sasa na yeye anataka kujifananisha na wenzake B2.5. Wewe unajua B2 wewe? Bado Mwambino amekuwa mtoto wa mafanikio. Umesoma? Kwa ukubwa aliokuwa nao, kwa mali alizokuwa nazo, sio mtu akukaa leo hii mimi nimelipa B2, B1, milioni 700. Hayo mambo kina Harmonize, kina Rayvanny bana, kina Marioo. Wewe ushapita huko, maana yake B2 hajapewa.
Okay.
Nisikize mimi, Mwambino, acha kuwaongopea watu. Acha utoto. Wewe mbona umeshakuwa? Acha utoto. Huo ni utoto wa hali ya juu kabisa. Unaanzaje kutaja budget ambayo umepewa sehemu? Umeshamwona David anaongea, Wizkid anaongea, Burna Boy anaongea, waandishi ndio wanaongea, lakini Burna Boy mwenyewe hawezi kuzungumza kwamba nataka nikalipe kiasi kadhaa. Haongei. Ila waandishi ndio wanadukua siri, ndio wanaitoa. Yeye anakaa kwenye media, nimelipa B2.5. Haya. B2.5. Wewe unajua B2.5? B2.5 wakati hauna hata gari bilioni 1.
Magari yake uyaone?
Hana gari ya B moja hata moja pale. Magari yote yale pale fake yale. Sawa? Leo lori zile pale ile ni mwaka wa 8 nyuma kabisa. Sawa? Sawa, na ndio maana Harmonize juzi kati amepost picha. Umeona ongea? Anapost picha tu. Kuna ndinga ipo pale. Range Rover Safari ile. Kuna goma jipya lipo pale.
Landmax.
Ya Landmax ile. Alafu na vile VBM vya kufunuka funuka viwili, kimoja kile kimepigwa kama nini? Turubai hivi. Au sio bwana? Yeye ndo maisha. Harmonize ana vitega uchumi kibao. Show anazolipwa ni hela nde, lakini yeye yuko busy na kazi ya Harmonize. Umkute anakaa anaanza kusema mimi sijui utajiri, mimi ninamiliki hiki, ninamiliki hiki. Na Mungu anakusikia ndugu yangu. Unavyoongea, unavyovimiliki wenzako wanavihitaji hawana. Kama amekupa wewe Mwenyezi Mungu basi mshukuru.
Sawa. Turudi hapa kwenye show ya Harmonize. Umeonaje namna mashabiki wa Kenya Wanavyo appreciate Harmonize.
Mara ya mwisho Diamond mpaka anagombana na Willy Paul pale, unakumbuka mashabiki wasemaje? Konde jeshi, Konde, Konde. Unakumbuka? Yaani Mwambino alijisikiaje pale? Anatajwa mwanawe. Ugonjwa kwake yeye, yani ndio maana nikasemaje? Vita vya panzi furaha vya nani? Furaha kunguru.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.